Yes, bwana, mambo ni vipi mwanafamilia wangu wa Bongo Vibe TV? Ni time nyingine tunakutana hapa kuweza kuangalia yale mengi ya kimichezo ambao wanazidi kuhappen huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Bwana, kuna moja kati ya taarifa kubwa ambayo imeweza kutufikia sasa hivi kuhusiana kuelekea mchezo wa ngao ya jamii, mchezo ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 16. Unaweza kuzikutanisha timu mbili, timu ya Simba Sports Club wakicheza dhidi ya timu ya Yanga Sports Club. Sasa jambo hili ambalo limeweza kutufikia nasi tukaona ni vyema tukujuze moja kwa moja, ewe mwana michezo wetu uweze kufahamu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea juu ya mchezo huu wa ngao ya jamii, ambapo mpaka sasa hivi kwa upande wa timu ya Yanga Sports Club maandalizi yapo fresh kabisa, wanaendelea na maandalizi yao pale Avic Town kwa ajili ya kujiweka sawa kuelekea mchezo huo wa ngao ya jamii. Lakini kwa upande wa mnyama naye pia mara baada ya kumaliza tamasha lake la Simba Day, sasa hivi macho yote ni kuelekea kwenye mchezo huu wa ngao ya jamii. Sasa ni jambo gani hili ambalo limeweza kutokea sasa hivi kuhusiana na mchezo huu wa ngao ya jamii ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 16? Nikusihi uendelee kusalia nasi hapa hapa Bongo Vibe TV, maana ambapo utajipatia taarifa zote mpya za kimichezo na update kali kuhusiana na masuala mazima ya kabumbu. Lakini pia nikukumbushe, kama wewe hii ndio time yako ya kwanza unajoini nasi alafu bado hauja subscribe channel yetu kwa kubonyeza hayo maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, basi nikwambie mwana michezo wangu, kiukweli wewe ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo ambazo sisi tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Na ili basi usiendelee kupitwa na hizi taarifa zetu, cha kufanya sasa hivi swala ni moja tu, mwana michezo wangu, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Ukishafanya hivyo, wewe utakuwa ni mdau wetu wa kwanza na mwanafamilia wetu wa kwanza kuweza kujipatia taarifa zetu zote mpya zile za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Sasa kama umekwisha weza kusubscribe tayari chaneli yetu hii ya Bongo Vibe, twende tukaangazie kuhusiana na swala ambalo nimeweza kukujuza hapo awali juu ya mchezo wa ngao ya jamii tarehe 16 ambao unaenda kuzikutanisha timu mbili miamba hawa kutokea pale Kariakoo, timu ya Simba wakicheza dhidi ya timu ya Yanga Sports Club. Watani hawa wa jadi wanakutana ikiwa hii itakuwa ni mechi ya sita ambapo wanakutana kwa kipindi cha hivi karibuni, ambapo kwenye michezo yote mitano ya nyuma wanaweza kukutana, Yanga aliweza kuibuka na ushindi katika michezo yote, lakini kwa mnyama ameendeleza unyonge mbele ya timu ya Yanga. Sasa huu utakuwa ni mchezo wa kujiuliza kwa upande wa timu ya Simba kuona uko nyuma walifeli wapi kumfunga mtani wao wa jadi, na hii itakuwa pia ni mechi ya kujiuliza kwa upande wa Yanga kwa kuendeleza kile ambacho amekuwa anakigawa kwa mnyama ama kwa timu ya Simba Sports Club. Sasa kuelekea mchezo huo, maandalizi yapo ya hali ya juu kwa upande wa timu zote mbili. Kwa upande wa klabu ya Yanga, wao wakiwa wanaendelea na maandalizi yao kuelekea mchezo huu wa ngao ya jamii unaotarajiwa kufanyika tarehe 16, ambapo kupitia Rais wa klabu ya Yanga aliweza kuzungumza na kugusia swala hili la mchezo huu wa ngao ya jamii tarehe 16. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said alisema ya kwamba kesho tutacheza mechi nyepesi ya kujifurahisha dhidi ya ndugu zetu Bandari, lakini kazi yetu kubwa ipo Septemba 16 ambapo tunataka kuwashughulikia kwa nguvu zote. Tuna kikosi imara sana chenye uwezo wa kufanya vizuri na kuleta matokeo makubwa. Wananchi, maandalizi yanaendelea. Septemba 16 si siku ya kawaida kwa kauli ya rais wa klabu ya Yanga. Inaonekana klabu ya Yanga mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Bandari FC ambao unatarajiwa kufanyika kwenye tamasha la kilele cha wiki ya wananchi, wao ni moja kwa moja hawatoenda kukamia sana huu mchezo, kwa maana ya kwamba tageti zao wao za kuwepo kwenye mchezo wa ngao ya jamii ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 16. Ndio maana hata ukiangalia Timu ambayo wanakwenda kucheza nayo katika mchezo huo wa kirafiki katika kilele cha wiki ya mwananchi ni timu ya Bandari FC, ambapo kwenye msimamo wa ligi kuu pale nchini Kenya imeweza kumaliza katika nafasi ya 8 kwenye msimu uliotoka kumalizika, tofauti na watani zao wa jadi ambao wao waliweza kucheza na timu ambayo iliweza kumaliza nafasi ya pili Gor Mahia katika tamasha lao la kilele cha wiki ya Simba Day, ambapo waliweza kuibuka pia na ushindi wa mabao 2-0. Sasa Yanga ilionekana mchezo huo hawajaupa kipaumbele sana, wao wanaangalia zaidi ule mchezo wa ngao ya jamii tarehe 16. Inaonekana wanataka waendeleze ubabe zidi ya mtani wao wa jadi Simba Sports Club hapo tarehe 16. Mara baada ya klabu ya Yanga kuweza kutamatisha tamasha lao la kilele cha wiki ya mwananchi, ambapo tamasha hilo linatarajiwa kufanyika siku ya Ijumaa pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo unaofuata utakuwa ni kati yao dhidi ya timu ya Simba Sports Club, na huu ukiwa ni mchezo wa kwanza kuelekea msimu 2025 2026 ambao unakuwa ni uzinduzi ama mchezo wa ngao ya jamii kwa ajili ya ufunguzi wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Tumeweza kushuhudia kikosi cha mnyama pale katika tamasha lao la wiki ya Simba Day, ambapo waliweza kuonyesha performance ya hali ya juu. Tumeshuhudia sajili mbalimbali ambazo zimeweza kusajiliwa na klabu ya Simba, ambacho kitakuwa moja kwa moja kikitafuta alama tatu muhimu katika msimu ujao. Tumeweza kuona wachezaji mbalimbali wakionyesha performance yao, lakini tumeweza kuona hata benchi la ufundi jinsi lilivyojipanga kuelekea msimu ujao, msimu 2025 2026. Lakini kituo kinachofuata mara baada ya klabu ya Simba kuweza kutamatisha tamasha lao hilo ni kituo kati yao dhidi ya timu ya Yanga Sports Club pale kwenye mchezo wa ngao ya jamii. Kisha mnyama atakuwa na michezo mingine ya kuwania tiketi ya kufuzu michuano ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Gaborone kutokea pale nchini Botswana. Hapo awali kulikuwa kuna taarifa mbalimbali zilikuwa zinasambaa kuhusiana na mnyama akihitaji mchezo wa ngao ya jamii uweze kusogezwa mbele au utolewe kabisa, kulingana na kuwepo kwa mchezo wa ngao ya jamii utaweza kuwabana wao kuelekea mchezo wa kufuzu michuano ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Gaborone. Na miongoni mwa sababu ambazo mnyama aliziweka wazi ni kutokuwa fiti kusafiri mara baada ya mchezo wa ngao ya jamii kufanyika tarehe 16, kwa maana ya kwamba mnyama atakuwa na mchezo wa kuwania kufuzu michuano ya klabu bingwa barani Afrika na timu ya Gaborone siku tatu mara baada tu ya ngao ya jamii. Hivyo uchovu na umbali wa safari kutoka Tanzania mpaka Botswana hautakuwa utapelekea timu ya Simba kuweza kupoteza ile fitness yao kuelekea mchezo huo wa kuwania tiketi ya kufuzu michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa wao. Kwa hiyo waliweza kuomba kwamba mchezo huo ngao ya jamii uweze kusogezwa mbele, lakini mpaka sasa hivi inaonekana hakuna taarifa mpya yoyote kutoka kwenye bodi ya ligi na TFF juu ya mchezo huu kusogezwa mbele, bali kwa ukimya unaoendelea sasa hivi huenda mchezo huo ukafanyika tarehe ile ile ambayo bodi ya ligi na TFF wameweza kuipanga, tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2025. Maandalizi bado yanaendelea kuelekea mchezo huu kwa upande wa timu zote mbili, Simba pamoja na Yanga, zote zikijiandaa vizuri kuelekea mchezo huo wa ngao ya jamii. Ni nini maoni yako kuhusiana na hiki? Njoo tuambie kupitia sehemu hii ya comment, bila kusahau kulike, kushare na kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe.